Njaa sio ya kuchezea. Mimi niliwaambia jana nimezaliwa nela. Sasa pakatokea msiba. Bwana mmoja shombe wa Kiarabu alikuwa haendi misibani. Nzengo inafiwa haendi. Kama ambavyo kuna baadhi ya watu hapa washiriki mambo ya nzengo. Haendi kabisa. Saa ikafika msiba haunaga kwao na kwake ukafika. Mama yake mzazi akafariki. Vijana, msiba umetokea kwa fulani fulani, sasa tukachimbe. Vijana wakasema hatuchimbi. Aendagi misibani na sisi hatuhudhurii. Nzengo yote ikapigiwa mbiu, mkutano ukawekwa. Yule jamaa wa asili ya Kiarabu akajitoza faini shilingi milioni 1. Akasema, Nzengo inihurumie mwenyekiti, nimeona ubaya niliofanya, hata msipokuja mnayo haki yote, kwa utovu wangu wa nidhamu nimejipiga faini milioni 1. Bwana Nzengo sasa jamii ni ya Kiislamu, inshallah inshallah tuweza kumrehemu shekhe. Basi ile hela ikachukuliwa ikanunua sahani za vyakula. Hizo sahani zinakaa kwa mama yangu mzazi, mama yangu mzazi ndiye anayezitunza kwenye madiaba kwetu, kwao mama hapo, na makoleo ya kuzikia na kuchimbia na majembe na suluhu. Tukaenda kuchimba, tumechimba kaburi, tumemaliza ya Wakatoliki, tukarudi msibani. Sasa saa ya kuaga maiti imefika. Tunapotaka kuaga, sijui mnaita kuaga, kuona, whatever, msamiati utakao kufaa wewe uchukue, mimi sina msamiati maalum. Tunapita kwenye jeneza hili kuona mwili huo wa marehemu, tunaanza kuona kenta zinaingia. Wanaanza kushusha mabia ya kopo, masoda yanashushwa, masufuria yale yana moto moto chini yale ya self service, sijui mnahitaji, mnajua nyewe wenyewe, sijui mapotluck whatever, yanashushwa hapo. Wanayoyashusha wale machief chef wamevaa vikofia na manani meupe, wanafunua funua. Wakifunua na sisi jicho, unaaga maiti huku unaaga na huku. Makuku niagieni na watoto wangu, samaki ninakwenda, sambusa kwa Mungu Baba niage. Mamisosi. Kwa hiyo tuliaga vitu viwili, tukaaga maiti, tukaaga na msosi. Tukanyanyuka kwenda kuzika. Tumemaliza kuzika, jamani, mwenye nasaha za familia, msemaji wa familia, jamani, sisi tunawashukuru sana, asanteni, tumefanya kosa kwa Nzengo, mmeturehemu, tumezika, Mungu azidi kuwabariki, Mwenyezi Mungu atawalipa, sisi hatuna cha kuwalipa, lakini kama msemaji wa familia, familia imeniomba, basi tunapotoka hapa tupite walau nyumbani tupate maji. Na wote tumeona sio maji. Sasa mwenyekiti wa mtaa, mtu mmoja jembe Muislamu, akasimama akasema ni kweli amejipiga adhabu, lakini